Unasikiliza JAC FM 106.2, nguzo ya jamii.
Na kama kawaida, kama dawa, niko na story ambayo nataka tuishare pamoja, na story yenyewe inamhusu Willy Paul na Mwijaku this time round, kwa sababu jana tulikuwa tumepiga story ya Willy Paul na Diamond, na story yenyewe imeletwa kwa sababu ya ile performance ambayo ilifanyika hapa Nairobi ambayo ilikuwa inaitwa Furaha City Concert, ambayo ilikuwa inahusu wasanii wengi, ikiwemo mke wa Diamond ama mpenzi wa Diamond Zuchu aliweza kuperform kwa hiyo stage. Lakini kuna vitu ambavyo vimeweza kutrend, ikiwa Willy Paul baada ya kuhojiwa na kuonekana analia na kuulizwa tatizo ni gani, aliweza kusema kwamba sisi wasanii wa Kenya tunatumika vibaya, yani hatupatiwi ile respect ambayo tunahitaji na tuko nyumbani kwetu. Na jambo hilo liliweza kufanyika kwa sababu Willy Paul aliweza kunyimwa nafasi kuperform mbele ya Diamond. Ilikuwa ni Diamond aperform alafu Willy Paul afuatie baadaye. Wakati sasa jambo zima linafanyika ni time ya Zuchu alikuwa ana perform stage na Willy Paul akaweza kuleta shida pale kwa entrance, na wale stage managers wakaweza kumfurusha na kumpiga kutumia nguvu. Endapo waliweza kuperform baadaye, lakini ni kuperform kwa maumivu mengi baada ya kupigwa, na ni kitu ambacho pia kimesukumia watu wengi kuchangia ile situation mpango mzima, na ndiposa Mwijaku anaingilia kati pale. Na Mwijaku ukimfahamu kama radio presenter wa TZ toka kitambo, na aliweza kupost kwenye mtandao wake na kuweza kumwambia Willy Paul hataweza kuona mwaka 2025, na kama atauona mwaka 2025 basi si Mwijaku. Ni kauli yake ambayo alikuwa ameweza kumwambia Willy Paul, na Willy Paul aliweza kumjibu na confidence na kuweza kumwambia kwamba mimi namwamini Yesu Kristo. Unajua Willy Paul alikuwa anaimba nyimbo za Injili kitambo. So yeye anasema imani yake iko kwa Yesu Kristo, anaamini kwamba atauona mwaka 2025. Mambo haya yote yameletwa kwa sababu Willy Paul pia amekuwa akilalamika sana, hajakuwa recognized pale. Hata ukiangalia kwenye ile poster, picha yake ndo picha ndogo kabisa pale. Sasa ni kitu ambacho pia kiliweza kumuuma. Alafu kitu kingine ni hicho cha Diamond kuweza kupanda stage mbele yake. Ni kitu ambacho kiliweza kumuuma sana, na ndiposa huyu jamaa akaweza kuvuruga kwenye ile concert, akaweza kutoa vuru pale, na watu waliweza kummanage na wakaamua wanamtuliza. Baadaye aliweza kuperform lakini kwa machungu. Ni kitu ambacho kweli kilimfanya aweze kuumia nafsi. Sisemi kitu, ila Mwijaku amehakikisha kwamba Willy Paul ataweza kuuona mwaka 2025. Ukumbuke kwamba tumesalia na siku 29 peke yake nadhani, tuweze kuingia si 29, 21 zimeweza kusalia tuweze kuingia pale mwaka 2025. Ni story ya Willy Paul ambayo iko touching sana, na sioni sababu ya Willy Paul kukacha, kwa sababu Willy Paul na Diamond hawa ni watu wawili tofauti. Diamond amechangia sana mziki hapa Afrika, na sio Afrika tu, tuseme East Africa hapa kwetu, ni kwamba yeye ndo the ring leader. Alafu ukienda the entire Africa pia anafahamika sana, na ni kwa sababu ya kazi yake ambayo ameweza kuhusisha wasanii wengi sana. So ile respect alikuwa anafaa kupewa pale kwa concert sioni kama ni issue kubwa sana Willy Paul, lakini aliweza kukat sana na ikaleta gumzo sana. Acha tuone kama Willy Paul ataweza kuona mwaka 2025 kulingana na kauli za Mwijaku pale kwenye mitandao.